Joy and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart.
Ndugu zetu wasikilizaji walio mbali na karibu, mahali popote mulipo, tunawasalimu katika jina la Yesu. Wale mnao wasikia kwenye studio ni watengenezaji wanaofanya kazi ya uwisho na matengenezo. Kwa hivyo tunataka mtufate kwenye YouTube channel yetu ya Revival and Reformation Kenya. Kwa hivyo kabla hatujaendelea, tutaomba. Tunakushukuru Baba Mtakatifu, Baba wa rehema, kwa kuwa uliendelea kuwa pamoja nasi, umetushughulikia, umekubali tuonekane kwenye studio kwa ajili ya kutangaza habari njema. Jina lako litukuzwe. Wasikilizaji wetu wanaotufuata, fungua masikio yao, andaa mioyo zao, wavuvie nguvu ya Roho Mtakatifu, wabariki na kuwatakasa, washughulikie kwa kila jambo. Neno lako likipata ushindi ndani ya mioyo ya wanaume na wanawake, wasichana na wavulana na watoto, nasi tutaendelea kushukuru jina lako. Endelea kutuongoza tunene yale uliyoyanena, tukiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa wetu mlio mbali na karibu, tunataka mtufuate kwa makini, kwa kuwa tunataka kuwadokezea maandiko matakatifu ambao ni chakula cha kiroho, ili tupate kuelewa ukweli, kweli ututoe katika uongo, katika giza, katika maagizo ya wanadamu. Kichwa cha somo ambacho tutazungumza kinasema, je, zaka na sadaka inastahili kulipa wachungaji? Hilo ndilo tunataka tuzungumzie. Zaka na sadaka ni mali ya kanisa ambayo washiriki wanatoa ili wapate mibaraka. Kutoa ni vizuri kwa Mungu ili watu wapate mibaraka, lakini matumizi yake ndiyo yanaleta shida. Je, hiyo zaka na sadaka itafanya kazi gani inapotolewa na washiriki ili Mungu aone ya kwamba hiyo kazi ambayo zaka na sadaka inafanya anaikubali? Hii zaka na sadaka ndiyo imesababisha kumekuwepo na vikundi vingi na imani nyingi na madhehebu mengi na wahubiri wengi wasiohesabika katika ulimwengu huu wa Kikristo. Hiyo zaka na sadaka ndiyo inasababisha watu wengi wanaenda kusomea mambo ya teolojia ili wanapohitimu waanzishe kikundi au dhehebu lao ili wapate njia ya kupata utajiri, kwa sababu imegeuka kama muradi, kama utajiri, kama maisha mazuri. Ndiyo maana watu wengi wanawania kuwa mapasta na wachungaji, hata wanafanya mambo ya siasa kanisani, wanatafuta umaarufu na kujulikana. Hiyo yote inasababishwa na zaka na sadaka. Lakini kwa mujibu wa Biblia, vile Mungu anapanga inastahili ifanye kazi gani? Kutoa ni vizuri. Mtoaji wa kwanza aliyotoa zaka na sadaka anaitwa Ibrahimu. Ni katika kitabu cha Mwanzo, nitaanzia hapo. Ni katika kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 17 inasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kuwapiga Wakedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodomo akatoka amulaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akamubariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akamupa fungu la kumi la vitu vyote. Ibrahimu alienda vitani kwa ajili ya kupigana na maadui ambao walikuwa wameshambulia watu mkiwa ndugu yake Lutu. Baadaye wakapora vitu wakaenda navyo, akawafata, akawaandama, kafanya vita nao, baadaye akawashinda. Alipowashinda akaleta nyara. Alipoleta nyara akakutana na mfalme ambaye alikuwa ni kuhani, alikuwa anaitwa Melkisedeki, mfalme wa Salemu. Walipokutana naye, huyu mfalme ambaye ni Melkisedeki akakutana na Ibrahimu, akamupa mkate na divai. Baada ya kumupa mkate na divai, Ibrahimu naye akamtolea fungu la kumi. Kwa hivyo hiyo ndiyo mwanzo wa kutoa fungu la kumi au zaka katika historia ya Biblia. Aliyetoa ni Ibrahimu, akapewa Melkisedeki. Hivyo ndivyo mwanzo wa kutoa zaka ilianzia. Wakati wa wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi wakiongozwa na Musa, Mungu alimwambia Musa ajenge hema takatifu kwa mfano wa hema takatifu lililoko juu mbinguni. Kukachaguliwa kabila la Lawi ili wafanye kazi ya ukuhani. Katika kitabu cha Hesabu 18 kuna neno ambalo tutasoma hapo, Hesabu 18 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wa huo badala ya huo utumishi wanitumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini wana wa Lawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, watachukua uovu wao. Hiyo itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Mungu alipomwambia Musa ajenge hema takatifu, kuanzia wakati wa Adamu mpaka wakati wa Musa, kila mwanaume angekuwa kuhani wa nyumba yake. Wazee wa zamani, mahali popote ambapo wangejenga hema zao, wangejenga madhabahu na kuanza kutoa kafara za wanyama kwa ajili ya familia zao. Lakini wakati kulijengwa hema takatifu, kulichaguliwa kabila la Lawi ili wafanye hiyo kazi ya ukuhani ya kuunganisha Waisraeli na Mungu kupitia wanyama ambao walikuwa wanatolewa. Mungu akasema ya kwamba Lawi, kwa sababu ya hiyo kazi ya kuchukua uovu wote wa wana wa Israeli, amepewa zaka ambayo Waisraeli wataitoa, itakuwa urithi wake kwa sababu ya hiyo kazi ya hema ya kukutania. Lakini Mungu akasema ya kwamba, akamupa masharti, akamwambia ya kwamba hatakuwa na urithi au fungu katika Israeli. Ilikuwa inamaanisha kwamba Lawi wa Israeli wangefika nchi ya ahadi, Joshua angegawia kabila 11, kabila la Lawi halingepata sehemu au ploti au kufanya biashara au kununua magari, hawangefanya mradi wowote, bali wangekaa katika hema. Waisraeli wanaleta wanyama, wanawatolea dhabihu, wanaleta zaka. Lawi anakula kwa sababu anachukua uovu wa wana wa Israeli.
Hiyo ndiyo ilisababisha Mungu anasema zaka yote Waisraeli watakayotoa Lawi atakula, kwa sababu anachukua uovu wa wana wa Israeli, maana yake ni dhambi. Mungu akaona kuna wahitaji wengine, kuna wakosefu wengine. Je, wao wataishi kivipi? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 28, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:28, kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Hii zaka ya pili ingetolewa na kila Muisraeli, ingetolewa mwaka wa tatu. Inapotolewa, kila Muisraeli angetoa na kuweka ndani ya malango, sio kupeleka huko kwenye hema takatifu, bali angetoa na kuliweka ndani ya malango. Mlawi angekula, mgeni angekula, mjane angekula, yatima angekula, ili Mungu abariki kazi za mikono ambazo Waisraeli walikuwa wanazifanya. Hivyo ndivyo Mungu alipanga kwamba zaka ya kwanza itakula Lawi, zaka ya pili ya mwaka wa tatu mgeni ndiye mkimbizi, mjane na yatima wote wangekula, ili Mungu abariki kazi za mikono ambazo Waisraeli walikuwa wanazifanya. Hivyo ndivyo zaka ilifanya kazi katika Agano la Kale. Sasa haya mambo ya kutoa kafara au dhabihu za wanyama na kazi ya ukuhani ilikuwa inaashiria Yesu Kristo atakayekuja. Kristo alipokuja mambo ilifanyikaje? Ni katika kitabu cha Waebrania 7, nitaanzia mstari wa 5. Waebrania 7 mstari wa 5 hadi 12. Neno la Mungu linasema, na katika wana wa Lawi nao wale wapatao ukuhani wana amri ya kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Hawa wana wa Lawi ambao wamepata kazi ya ukuhani ya kuchukua uovu wa wana wa Israeli, Paulo anasema wana amri ya kuchukua fungu la kumi au zaka kwa ndugu zao kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Mstari wa 6, bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya kumi kwa Ibrahimu, akamubariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa, na hapana wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu Lawi apokee sehemu ya kumi, alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu hao walipata sheria kwa huo ukuhani wa Lawi, walipata sheria kwa huo ukuhani. Hiyo sheria ni kuchukua fungu la kumi, lakini nao nilikuwa ni lazima wachukue uovu au dhambi za wana wa Israeli. Ndio maana walipata hiyo sheria ya kuchukua fungu la kumi kwa huo ukuhani. Kulikuwa na haja gani tena kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asiyehesabiwa kwa mfano wa Haruni? Kumbe ilikuwa ni lazima kuhani mwingine ainuke ambayo ni mfano wa Melkisedeki, asiyehesabiwa kwa mfano wa Haruni. Chini inasema 12, maana ukuhani ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Hiyo sheria ni kuchukua fungu la kumi kwa wana wa Israeli. Kwa kuwa ukuhani umebadilika, hapana budi na sheria nayo ibadilike. Mstari wa 13, maana yeye aliyenenwa huyo alikuwa mshiriki wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Kumbe Yesu alipokuja akiwa kuhani mkuu, alitoka katika ukoo wa Yuda, ambaye Musa hakunena neno lolote juu ya huo ukoo wa Yuda. Sasa Yesu alipokufa msalabani, ni katika kitabu cha Mathayo 27, wakati Yesu aliposema imekwisha. Unaposoma Biblia vizuri, pazia la hekalu lilipasuka, liligawanyika mara mbili. Kuhani ilikuwa saa 9 akiwa tayari kuchinja mwana kondoo. Nchi ikatetemeka, mikono ikatetemeka, kisu ikamponyoka ikaanguka, mwana kondoo akakimbia. Kila mtu yoyote akaruhusiwa kupangalia patakatifu mno. Na wakati wa zamani wa ukuhani wa Lawi ilikuwa ni marufuku yoyote kuangalia patakatifu mno isipokuwa kuhani mkuu peke yake ambaye alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka siku ya upatanisho tarehe 10 mwezi wa 7. Hilo utalisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 16 mstari wa kwanza. Kwa hivyo Kristo alipokufa msalabani, kazi ya ukuhani wa Lawi kuchukua uovu wa wana wa Israeli, kutoa dhabihu za wanyama, kukula zaka na sadaka iliishia msalabani. Kwa hivyo ukuhani ukabadilika, ukaingia katika ukoo wa Yuda, yaani Yesu Kristo, na hiyo sheria ya kuchukua fungu la kumi nayo ikabadilika. Sasa katika ukoo wa Yuda, yaani ukuhani wa Yesu Kristo, je, walitoa au walihubiri au walifanya kazi ya madhabahu? Hapo ndipo nataka nisome katika kitabu cha Waebrania. Tumeona kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Waebrania 13 mstari wa 10 inasema hivi: tuna madhabahu ambayo wale wahudumiayo ile hema hawana ruhusa ya kukula vitu vyake. Paulo anasema madhabahu katika ukoo wa Yuda ambayo ni ukuhani wa Yesu Kristo, sheria ya kuchukua zaka, sheria ya kuchukua uovu wa wana wa Israeli, sheria ya kutoa dhabihu imeisha. Sasa wale watakao hudumu katika Agano Jipya katika ukoo wa Yuda, yaani Yesu Kristo, wana madhabahu, yaani kazi ya Mungu, hawana ruhusa ya kukula vitu vya madhabahu. Ndivyo Biblia inasema. Je, ikiwa Paulo anasema hawaruhusiwi kukula vitu vya madhabahu, je, wakati wa Yesu walitoa au walihubiri? Hebu nianzie, je, walihubiri? Nataka nisome walihubiri. Walipohubiri walilipwa kama ujira wao wa hiyo kazi ambayo walikuwa wanaifanya. Yesu alipoanzisha kazi akiwa kuhani mkuu ambaye ametoka katika ukoo wa Yuda, kuna neno alilolizungumza katika kitabu cha Mathayo 4 mstari ni wa 19, inasema, akawaambia, nifateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Yesu yeye amekuta watu wakifanya shughuli kwa ajili ya kujikimu kimaisha, wakivua samaki, wengine watoza ushuru. Kawaambia, munifate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Wakaacha nyavu wakamfuata. Walipomfuata akawapa kazi ya kupeleka Injili. Alipowapa kazi ya kupeleka Injili ni Mathayo 10 mstari ni wa 5 inasema, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni kwa bure. Yesu amekabidhi wanafunzi wake kazi ya kupeleka Injili wakifanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhubiri wakisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pili, wangeponya magonjwa, kufufua wafu na kutakasa wenye ukoma. Yesu amewaambia katika hayo mambo yote mumepata bure, toeni kwa bure. Je, wahubiri wa leo ambao wanazunguka katika barabara, katika magari, kwenye steji, makanisani, anahubiri, anapohubiri baadaye anasema mubariki mchungaji ili mupate mibaraka, mubariki mchungaji mutoe. Anaanza kuwahaidia mibaraka wakati wanapotoa. Je, ikiwa Yesu anasema kuhubiri ni bure, kufukuza pepo ni bure, kuponya magonjwa ni bure, kutakasa ukoma ni bure, kwa sababu tumepata bure. Je, Yesu akija atapatana na wahubiri wa nyakati hizi za mwisho? Atawafukuza, atasema nyinyi ni watapeli, nyinyi ni waragai, si kuwatuma, mnaenda kufanya kazi kwa jina langu kwa sababu ya faida zenu wenyewe, kwa sababu ya kujinufaisha, kwa sababu ya matumbu yenu. Mimi sijawaagiza mfanye hivyo, kwa kuwa Yesu ndivyo amepanga. Ndiyo maana hati wakati wa Yesu Petero alimuuliza swali wakati aliona amekaa na Yesu wanafanya kazi ya huduma. Kuna swali Petero alimuuliza katika kitabu cha Mathayo 19 mstari ni wa 27. Hapo Yesu alikuwa amekwisha kuzungumza na kijana tajiri akimwambia, ukitaka uzima shika amri. Jambo la pili, uza ulivyo navyo uwape maskini. Petero akauliza swali, ni Mathayo 19 mstari wa 27. Ndipo Petero akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amina nawaambia kwamba nyinyi mlionitafuta mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Petero amesema sisi tumeacha vyote tukakufuata, utatupa nini basi? Yeye alikuwa anafanya kazi ya kuvua samaki. Hiyo kazi ndiyo ilikuwa ya kumaliza mahitaji yake na ya familia yake. Baadaye akaona Yesu hajamupa kitu kulingana na kazi anayoifanya. Kamuuliza Yesu, tumeacha vyote tukakufuata, utatupa nini basi? Yesu akamjibu, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu, nanyi mtaketi na kuanza kuhukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Nyinyi mlioacha vyote, mashamba, mama, baba na watoto na wake kwa ajili ya jina langu, katika ulimwengu mpya mtapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kumbe naye alikuwa anahitaji mshahara. Katika kitabu cha COA au vielelezo vya mafundisho ya Kristo, Kiingereza ni 396 paragrafi ya kwanza, 396 paragrafi ya kwanza inasema, lakini swali la Petero, tutapata nini basi? Alikuwa amefunua roho ambayo kama Kristo hangewarekebisha Hawangestahili kuwa wanafunzi kwa ajili ya kuwa wajumbe kwa ajili ya Kristo. Hilo swali, kama Kristo hangewarekebisha hawangefaa kuwa wanafunzi kwa ajili ya injili ya Kristo, kwa maana alikuwa na roho ya kuajiriwa. Alikuwa na roho ya kuajiriwa. Alikuwa anataka akihubiri apate kitu. Alikuwa na hiyo roho. Kristo akarekebisha wanafunzi wake ili wafae kwa ajili ya kazi ya kupeleka injili. Kumbe wale ambao wanafanya kazi kwa mshahara, kwa kuajiriwa, kumbe hawafai kwa ajili kuwa wajumbe kwa ajili ya Kristo. Ndiyo maana katika kitabu cha Yohane, 10 mstari wa 11, Yohane 10 mstari wa 11, Yohane 10:11 neno linasemaje? 10:11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humuona mbwa mwitu anakuja, anawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Huyu mchungaji wa mshahara sio mchungaji. Kwa hivyo ukiwa mchungaji wa mshahara haujatumwa na Kristo, umejituma wewe mwenyewe. Kwa hivyo hauna uzima wa milele. Kwa hivyo ndiyo maana katika kitabu cha PK au Manabii na Wafalme, peji 64 paragrafu ya 3, 64 paragrafu ya 3 inasema, utumishi wa hiari na kujinyima kwa shangwe kwa kufanya kazi kwa maskani haupatikani. Wale waliojenga hema ya kukutania wakati wa Musa walitengeneza kwa bure, hakuna mshahara. Huo utumishi haupatikani. Lakini hiyo ndiyo roho ya pekee inayopaswa kuwachochea wafuasi wa Yesu kufanya kazi ya Mungu kwa bure. Hiyo ndiyo roho ya pekee inapaswa kukaa ndani ya wanafunzi wa Yesu. Bwana wetu ambaye ametupa mfano wa jinsi wanafunzi wake wanapaswa kufanya kazi. Kwa wale aliyowaagiza, nifateni nami nitawafanya nyinyi wavuvi wa watu. Ni ile Mathayo 4:19. Hakutoa kiasi kinachotajwa kama malipo au kama mshahara kwa ajili ya hiyo huduma yao. Wanapaswa kushiriki naye katika kujikana nafsi. Ilikuwa ni lazima washiriki pamoja na Yesu. Hakuwahaidia mshahara kwa ajili ya hiyo kazi ya kupeleka injili. Ilikuwa ni lazima washiriki kujikana nafsi, kujitoa dhabihu pamoja na Yesu. Ni kitabu hicho tu PK 65 paragrafu ya kwanza. Hatustahili kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kulipwa mshahara. Nia inayotusukuma kufanya kazi kwa ajili ya Mungu haipaswi kuwa kuambatana na kitu chochote cha kujitumikia mtu mwenyewe. Utoaji usio na ubinafsi ni roho ya dhabihu, vimekuwa daima vitakuwa hitaji la kwanza la utumishi unaokubalika. Kujitoa dhabihu, kujinyima, ndiyo huduma inayokubalika mbele za Mungu. Kwa hivyo kazi ya Mungu haistahili kufanyiwa mshahara. Hiyo ni wizi, hiyo ni utapere. Hebu katika kitabu cha Mika nitasoma neno kitabu cha Mika, Mika 3 mstari wa 5. Mika 3 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, huwauma kwa meno yao na kulalamika amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao humwandalia vita. Hawa ni manabii wanakosesha watu wa Mungu, wanawauma kwa meno yao na kulalamika. Usipotia kitu ndani ya kinywa ya mdomo wake anakuandalia vita. Mstari wa 11, wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate mshahara, Na manabii wake hutabiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo wanamtegemea Bwana na kusema, je, Bwana hayuko katikati yetu? Hapana neno mbaya lolote litakalotufikia. Hawa wanaotabiri kwa mshahara, wanaotabiri kwa fedha ni manabii wa uongo waliotabiriwa ya kwamba watatokea nyakati za mwisho. Ndiyo maana katika Biblia, katika ukuhani wa Yesu Kristo, Paulo wakati alihubiri, kuna neno alilolizungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume 20:32, wakati Paulo alipoita wazee wa Efeso wakakutana Melito, kuna neno alilolisema akasema, basi sasa nawaweka katika mkono wa Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Si kutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imenitumikia kwa mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha kwa kushika kazi hivi, imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Unapotoa unapata mibaraka, unapopokea hakuna mibaraka. Kwa hivyo Paulo hakutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu, lakini wahubiri wa leo wanatamani vitu vya washiriki, tajiri wa washiriki. Kwa hivyo wanapenda wale wanaonona, wale matajiri, hata akiwa ni mzinzi, hata akiwa mtu wa kiburi, hata mtukanaji, mradi tu aende kanisani atoe zaka na sadaka ya kutosha. Mhubiri yeye atawahubiri na kuwaburudisha, atawaambia mambo laini laini, hatagusa dhambi zao na makosa yao, wasije wakamtoroka akakosa hiyo pesa. Ndio maana katika kitabu cha Wakorinto wa pili 12 mstari wa 14 Paulo akasema, tazama hii ni mara ya tatu kuwa tayari kuja kwenu, sitawalemea kwa sababu sitaki vitu vyenu, bali nawataka nyinyi. Kwa maana haipase watoto waweke akiba kwa ajili ya wazazi, bali wazazi wanaweka akiba kwa ajili ya watoto. Lakini Paulo hakutamani vitu vya washiriki, alikuwa anataka mioyo yao. Lakini wachungaji wa leo, wahubiri wa leo wanapenda mali ya washiriki, utajiri wa washiriki kuliko wanyonge wasaidiwe. Wale wanyonge ndio wanasaidia wenye nguvu, ndio wanasaidia matajiri. Ndio maana makanisani wanafanya michango ili wanunue gari ya mchungaji, waweke mafuta gari ya mchungaji. Lakini kuna washiriki maskini hoi hoi ambao hawajiwezi, wamenyang'anywa haki zao, hawaangaliwe. Ndiyo maana je, wakati wa Yesu walitoa katika hiyo ukuhani, je, walipotoa hiyo mali ilifanya kazi gani? Ni hapo nataka nimalizie katika kitabu cha Luka, ni katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 32 na 33. Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona ni vema kuwapa ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyie mifuko isiyochaka, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwa hapo na mioyo yenu. Wakati wa Yesu waliuza wakatoa. Walipotoa, mweka hazina treasurer alikuwa ni Yuda. Kitabu cha Yohane 12 mstari wa 5. Yohane 12 mstari wa 5. Mbona marahamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wapewe maskini? Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Wakati Yesu akiwa kwa Simon, Mariamu alileta mafuta yenye harufu nzuri Akamumwangilia, akapanguzwa na nywele zake. Yuda akajawa na wivu na hasira, kasema, si mafuta imepotea bure, ingeuzwa dinari 300 wapewe maskini. Lakini alisema hivyo si kwa kuwahurumia maskini, bali alikuwa ni mwizi. Kumbe ilikuwa ni kawaida wa Yesu maskini wapewe, na mfuko ulikuwa ni mmoja. Ni katika kitabu cha Yohane 13 mstari wa 27 inasema, na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakuleni aliyejua sababu ya kumwambia hayo, kwa maana wengine walizani ya kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba uwape maskini kitu. Kumbe ilikuwa ni kawaida, wanafunzi wakiwa kazini walikuwa wananunua wanavyohitaji. Wakati wa Yesu tulikuwa tumewaambia ya kwamba muweka hazina alikuwa ni Yuda. Yuda alikuwa, hiyo pesa ilikuwa inafanya kazi mbili na mfuko ilikuwa ni mmoja, kusaidia maskini, na wanafunzi walipokuwa kazini walikuwa wananunuliwa vyakula wanavyohitaji wakiwa kazini, sio mshahara wa kila mwezi, sio kupeleka kwao nyumbani. Ndiyo maana tumeona ya kwamba imeandikwa katika kitabu cha Yohane 12 mstari wa 5 na Yohane 13 mstari wa 28. Yesu wakati alimwambia Yuda, ulitendalo ulifanye upesi. Wengine wanafunzi hawakujua kwamba kile anachozungumza, walizani ya kwamba anawaambia awape maskini kitu. Katika kitabu cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote, Kiingereza ni 718, inasema hivi: Yuda alikuwa kipofu asiyeona udhaifu wa tabia yake, na Kristo alimuweka mahali ambapo angepata fursa ya kuona hali hiyo na kuisahihisha. Akiwa kama mtunza hazina wa wanafunzi, aliitwa ili kulipatia kundi lile ndogo la wenzake mahitaji yao na kuwapatia uhewani maskini kwa kukidhi mahitaji yao. Walipokuwa katika chumba cha Pasaka, Yesu alimwambia, uyatendao yatende upesi. Wanafunzi wakazani kwamba amemtaka anunue mahitaji kwa ajili ya karamu ili awape maskini mahitaji fulani. Kumbe mali iliyokuwa katika mfuko wakati wa Yesu, wanafunzi wakiwa kazini walikuwa wananunuliwa vyakula pia na kusaidia maskini. Ndiyo maana kitabu cha Malaki, lile fungu ambalo wachungaji huwa wanalisoma na kulipotosha, kitabu cha Malaki 3 mstari ni wa 10, Malaki 3 mstari ni wa 10 inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwangia mibaraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Leteni zaka kamili ili ndani ya nyumba ya Mungu kiwemo chakula. Je, nyumba ya Mungu ni kwa mchungaji, ni kwa mhubiri, ni kwa pasta? Tuone nyumba ya Mungu ni nini? Ni katika kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 6. Waebrania 3 mstari wa 6, nyumba ya Mungu ni nini? Inasema hivi: bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Biblia inapozungumza nyumba ni sisi watu wa Mungu, ni wanadamu, sio mtu mmoja. Ndiyo maana sio kwa mtu bali ni kanisa. Ni kitabu cha Timotheo, nisome fungu lingine ili hili neno lieleweke vizuri. Timotheo wa kwanza 3:15. Timotheo wa kwanza 3:15 inasema hivi: Lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu iliye hai, nguzo na msingi wa ukweli. Kumbe nyumba ya Mungu ni kanisa iliyo hai, ni nguzo na msingi wa ukweli. Kwa hivyo ndani ya kanisa la kweli la Mungu ni lazima kuwepo mashemasi. Wakati wa mitume walichaguliwa. Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7, Matendo ya Mitume 7 mstari, Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi kwa wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakisema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Wakati wa mitume walikuwa wanakaa mezani, washiriki wanaleta mali yao wanaweka miguuni pa mitume, nao wanasaidia watu kulingana na mahitaji yao. Kwa kuwa walikuwa wanafanya kazi mbili, ya kuhubiri na kugawia maskini, kazi ikakwama, baadhi wakasahaulika, wakanungunika. Mitume wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni miongoni mwenu watu 7 ambao ndiyo madikoni wa zamani. Walichaguliwa kwa sababu wajane hawakupata huduma ya kila siku. Hawakuchagua ili wawe wanamlipa Petro, wanamlipa John, wanamlipa James, wanamlipa Mathayo, bali walichaguliwa kwa ajili ya kusaidia wajane na mayatima na maskini. Wakati walipochaguliwa, hao mashemasi walikuwa na hekima, walikuwa na Roho Mtakatifu, walikuwa na imani, wakasaidia watu kulingana na hiyo pesa ambayo walikuwa wanatoa washiriki. Hiyo imani ya mitume ikapendeza watu wengi. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni wanadamu, ni sisi ambao tunashikamana na ujasiri, tukiwa na nguzo ya ukweli. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Kuna mashemasi, kazi yao si kuangalia viwanja vya kanisa na kukaribisha wageni na kusimamia mazishi kama vile wanafanya katika madhehebu ya leo. Ni kinyume. Kazi yao, mali ya kanisa inakuja mikononi mwao, baadaye wanasaidia watu kulingana na mahitaji yao. Maskini wanapata, wajane wasio na msaada wanapata, na mayatima na wagonjwa ni lazima wapate. Hivyo ndivyo Mungu amepanga. Katika kitabu cha Kazi ya Mkristo, Huduma ya Mkristo au Christian Service, kwa Kiingereza ni 220, Kiswahili ni 218. Inasema nini? 218 kwa Kiswahili inasemaje? Inasema hivi: fedha ina thamani kubwa kwa sababu inaweza kufanya mambo makubwa mazuri. Fedha ina thamani kubwa kwa sababu inaweza kufanya mambo makubwa mazuri ikiwa mikononi mwa watu wa Mungu. Yaani kanisa ni chakula kwa wenye njaa, ni kinywaji kwa wenye kiu, ni nguo kwa walio uchi, ni kinga kwa wanaoteswa, ni njia ya kusaidia wagonjwa. Lakini fedha haina dhamana zaidi ya mchanga, isipokuwa tu inapotumika katika mahitaji ya uhai kwa kuwabariki wengine na kupeleka mbele kazi ya Kristo. Fedha itakuwa na dhamana inapofika mikononi mwa kanisa, mwa watu wa Mungu, mashemasi. Itakuwa na udhamana ikiwa chakula kwa wenye njaa, mavazi kwa walio uchi, kiu Kinywaji kwa walio na kiu, ni nguo kwa walio uchi, ni kinga kwa wanaoteswa, ni njia ya kusaidia wagonjwa. Isipofanya hayo mambo mawili, kupeleka injili na kusaidia maskini, haina dhamana, ni kama mchango. Ndio maana waliotutangulia walikuwa wanatetea maskini, walikuwa wanatetea maskini. Ni katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia nitasoma, ni kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 9, 2 mstari wa 9 na wa 10. Tena walipokwisha kujua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume washirika, ili sisi tuende kwa mataifa nao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walilotutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo hilo nilikuwa na bidii ya kulifanya. Ndiyo maana watumishi wa Kristo tunapohubiri ni lazima tutetee maskini. Watu wakiamini ni lazima tuwahamasishe ili watoe, ili maskini wapate, wagonjwa wasaidiwe, wenye njaa wapate chakula, walio uchi wapate mavazi, wanaopungukiwa na maji wapate maji. Hiyo ndiyo itasababisha imani itapendwa na watu wengi. Lakini leo watumishi wa leo ni walaghai, ni watapeli, wanajinufaisha. Mungu wao ni tumbo, wanania yaliyo ya dunia. Hakuna kutetea maskini, hawawajali, hakuna kuangalia, bali wanajinufaisha wao wenyewe. Ndiyo maana Mungu anataka kanisa ambalo litajali maskini kupitia zaka na sadaka ambazo washiriki wanatoa. Ili tukielekea mwisho, ni katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 mstari wa 27, Yakobo 1:27 inasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini iliyo safi isiyo na hatia mbele za Mungu ni lile kanisa ambalo linatazama, linajali mayatima na wajane na wagonjwa na wasiojiweza katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawa. Hilo ndilo kanisa la kweli. Hilo kanisa Yesu aliliacha hapa duniani. Ndio maana katika kitabu cha Waefeso 2:20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo ni lazima kanisa la kweli lifanye kazi kama vile Yesu aliifanya akiwa hapa duniani. Mali ilikuwa inatolewa, maskini walikuwa wanasaidiwa, wagonjwa walikuwa wanasaidiwa, wenye njaa walikuwa wanapata chakula. Hilo ndilo kanisa ambalo Yesu anataka kulisimamisha katika ulimwengu huu, ambao litahubiri ujumbe wa mwisho, matengenezo, kutengeneza mahali palipobomoka. Palipobomoka, hilo kanisa litarudisha hiyo injili ambayo wanahubiri ya matengenezo ya ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 mstari wa 6. Katika kilio kikuu, ujumbe huo utarudisha kanisa katika uwanja wa mitume. Na kanisa likifika katika uwanja wa mitume litakuwa nuru ya ulimwengu, wala siyo giza. Kitaka kuwa nuru ya ulimwengu ni kurudi katika uwanja wa mitume, ni kuhubiri vile mitume walihubiri, ni kuamini vile waliamini, ni kufundisha ukweli walioufundisha, ni kutumia zaka na sadaka vile mitume walivyoitumia kwa ajili ya kusaidia maskini na wasiojiweza. Ndiyo maana injili ya matengenezo, injili ya ujumbe wa mwisho inasimamisha amri 10 za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Ni Ufunuo 14 mstari wa 12 inasema, hapa ndipo penye subira la watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Pili, wanafundisha washiriki kuachana na dhambi na kila ubaya Na kutoa ili maskini wasiojiweza na wagonjwa wapate haki yao ambao wamenyang'anywa na mapasta wa leo na wachungaji wa leo na wahubiri wa leo. Kwa hivyo Mungu awape usikilivu mwema. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Hebu tuombe. Tunakushukuru kwa kuwa uliendelea kuwa pamoja nasi, umetuongoza katika hili somo. Tunaomba wasikilizaji wetu walio mbali na karibu uwabariki, fungua masikio yao, andaa mioyo zao. Neno hili likipata nafasi, likinyakua ushindi, tutashukuru jina lako. Endelea kuwabariki, uwape afya za kimwili na kiroho pia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy and